Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Ama kuhusiana na jambo la kwanza ambalo ni jambo la kuzuru makaburi, yani nchi ya Sheikh Ali bin Hemed, nchi ya Sheikh Taha, nchi ya Sheikh Jambeni, nchi ya Sheikh Selemani Mbwana, nchi ya Sheikh Shaabani bin Hariri, nchi ya Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar al-Burhani, nchi hizo yafikiaje watu hao wakafikia mahala wanashaka na kuzuru makaburi? Yani shaka hiyo, swali hilo na wasiwasi huo ulikuwa uulizwe bara, sio uulizwe mwambao. Na ndiyo maana Mungu amrehemu Sheikh Muhammad ibn Abi Bakar, wakati ulipoingia Uwahabi Tanga kwenye miaka ya 80 kama nitakuwa sijakosea, Sheikh Muhammad akaanzisha mihadhara iliyoitwa Almafahim yajibu an tusahah. Shekhe akawa akiangaika kwenye misikiti, nadhania kila siku ya Jumatano au Alhamisi ilikuwa mihadhara ikiama, leo iko barabara sita, leo bara msikiti wa Anisa, kesho msikiti gani. Alikuwa akisema neno moja kwamba watu wa huku walikuwa wakisoma maulidi kutoka kipindi hicho cha watu wazito, kipindi cha akina Sheikh Sero, watu wa miji hii ikisoma maulidi, lakini wakaja watu wakawatia tashkikat, tashkik, yani watu walikuwa hawana tatizo, lakini walikuja wakatiwa wasiwasi, ni kweli maulidi ni bid'a si bid'a? Kwa hiyo baba zangu mlilotiwa, mmetiwa tashkikat, mmetiwa wasiwasi. Ni kweli ziara kuzuru makaburi kupo hakupo? Lakini kumbukumbu zangu 90% ya maulidi ya mwambao hayasomwi mpaka watu wakafanye ziara kwa masharifu, kwa mashekhe. Mwenye nakosea ndivyo. Na kumbukumbu zangu nakumbuka Sheikh Muhammad Ayub kwenye maulidi ya Mnyanjani, kwenye maulidi ya Tamta Day, ilikuwa Tamta Day haifanywi mpaka shekhe ende akatembelee makaburi mawili. Kaburi la kwanza ni kaburi la Shekhe Sero, mwana wa chuoni mkubwa. Kaburi la pili ni kaburi la Shekhe Ayub. Na nakumbuka Shekhe Muhammad ilikuwa akikaribia lile kaburi anavua viatu, anakwenda miguu peku, miguu peku, havai viatu, ilikuwa akivua viatu. Sheikh Muhammad Ayubu ni mtu wa Sheikh wa humu, ndio nchi yake hii. Yani yawaje watu wa eneo hili, watu wa mwambao, watu wa Tanga wakawa wana wasiwasi na ziaratul qubur. Sasa hili likifahamisha, linafahamisha kitu kimoja muhimu sana, na hili ni hatari baba zangu, inabidi yani muombe Mungu usiku na mchana. Ni dalili gani? Ni dalili kwamba maulama na ilmu inaondoka mwambao. Ilmu na maulama wanaondoka mwambao, ndiyo mpaka jambo dogo linakuja kutitikisa. Mashekhe wamezuru makaburi, maulama wamezuru makaburi, wale watu wakubwa, watu ambao tulikuwa na hatuna shaka na uchamungu wao. Sasa mimi niseme hizi ni shaka mnazotiwa. Kama mlivyokuja mkatiwa shaka, je, kumswalia mtume baada ya swala ya alasiri ni bid'a si bid'a? Nakumbuka misikiti hii ilikuwa baada ya salatul asri watu hawatoki mpaka wamswalie mtume, tena mara nyingi, kumbukumbu zangu mimi. Na wakimaliza watu wanapeana mikono ndio wanatoka. Walikuja watu wakatuambia, Mungu anasema kwenye Qur'ani, fa idha qudiyatis salatu Fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hawaijui Qur'ani. Mkimaliza kuswali mtoke, wabtaghu min fadlillah. Lakini ukija katika riwayat na hadithi, mbona ni nyingi mno ambazo hazina tatizo. Na nakili tu hadithi moja na mwenendo halisia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa. Hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo imejaa kwenye vitabu vya Waislamu mpaka Sunan Ibn Majah na vitabu vinginevyo. Maneno ya Mtume anaposema ya kwamba yazuruni makaburi fa innaha tudhakiru al-akhirah. Na katika Bulughul Maram, kitabu maarufu kinasomeshwa kwenye madrasa zetu ndogo ndogo hizi, kuntu qad nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakiru al-akhirah. Jamani, Bulughul Maram inasomeshwa madrasa ndogo ndogo, ni dalili ya kwamba madrasa tumeziua. Sasa tutarajie nini? Tutarajie kutokupatikana ilmu kwenye miji yetu. Fazuruha, yazuruni makaburi. Kwa nini? Fa innaha tudhakiru al-akhirah, makaburi yanawakumbusheni akhira. Maskini akizuru kaburi, akiwazuru ndugu zake, hakati tamaa kwa umaskini aliyokuwa nao, kwamba iko siku mimi ni maskini, maskini wenzangu hawa hapa, nitayoka hapa kwa mimi si chochote. Na tajiri naye awezi akatakabar na utajiri wake,